Hivi sasa tukiangazia masaibu ya gatuzi ni kuwa huduma muhimu katika hospitali za umma kwenye kaunti 47 zinazidi kuathirika baada ya Wizara ya Fedha kuchelewesha mgao wa fedha za ugatuzi kwa zaidi ya miezi 2. Baraza la Magavana kupitia mwenyekiti Anne Waiguru limehoji serikali kuu bado haijatoa kiasi cha shilingi bilioni 9 na 4 na laki 3 pesa za kufadhili miradi katika serikali za kaunti. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende, baraza hilo linalalama kuwa licha ya majadiliano na serikali kuu bado inashikilia sekta ya afya licha ya huduma za afya kuhamishwa kaunti.
Kama kuna maswali.
Hali si hali tena katika serikali za kaunti, taharuki ikizidi kutanda kufuatia uhaba mkubwa wa pesa za kuendesha kaunti hizo na kufadhili miradi mbalimbali. Baraza la magavana likiongozwa na mwenyekiti Anne Waiguru lina kilio kikubwa likinyoshea kidole cha lawama serikali kuu.
The financial year 2022-2023 is coming to a close in 1.5 months. Yet the National Treasury has not disbursed 94.35 billion to counties to facilitate implementation of county budgets. We urge the National Treasury to expedite the release of all pending monies owed to the counties as agreed in the framework.
Moja ya sekta zilizoathirika zaidi ni sekta ya afya. Mzozo wa muda mrefu baina ya kaunti na serikali kuu kuhusu ni nani anapaswa kushikilia majukumu ya sekta hiyo ya afya ukionekana kukita mizizi.
There is a crisis in the implementation of devolved health services due to deliberate steps by the Ministry of Health to claw back on the health function, thus derailing the gains made since 2013.
Gavana Waiguru akitoa ilani ya kusambaratika kwa huduma za afya nchini, kucheleweshwa kwa mgao wa gatuzi kukilemaza utendakazi wa vifaa muhimu vya matibabu pamoja na ukosefu wa hali ya juu wa dawa katika hospitali za umma.
The country is staring at a crisis with over 121 health facilities grinding to a halt due to lack of maintenance and service of the equipment occasioned by the expiry of the MES contracts.
Vikao vya baraza la magavana na serikali vikishindwa kutatua sintofahamu iliyoko wala kupata suluhu ya masuala ibuka.
Note with concern that all engagements and agreements made between the Ministry of Health and the Council of Governors have been bluntly disregarded, and there is clear demonstration of a lack of goodwill from the Ministry of Health.
Baraza la magavana sasa limetaka serikali kuu kusita kuingilia utendakazi wa kaunti.
The Council of Governors calls upon the Ministry of Health to desist from clawing back the health function and stop invading the roles of county governments.
Magavana aidha wamerai wafadhili wa kigeni kutoa ufadhili wa sekta ya afya na kilimo moja kwa moja kwenye serikali za kaunti.
We urge development partners to also cease from colluding, supporting and funding the national government ministries and interventions on functions that are devolved. This is especially predominant in the Health Department and Agriculture Department.
Haijulikani ni lini serikali kuu itatoa pesa hizo huku serikali za kaunti zikiwa hali mahututi kifedha. Henry Tende, Look Up TV.